Ladies and gentlemen, this is Afande Deeno na leo tuko mitaa za Zimmerman. Leo nimetembea mpaka Zimmerman. It's been long since nikuja huku Zimmerman, nimekuja nimepata barabara nyingine ilikuwa ngumu sana kupita, wameweka cabro siku hizi, si ndio? Na nimefurahia sana tena sana, nimekaribishwa hapa na jeshi na jita The Joint. The Joint wameshikana na family moja pale ya autism. Autism sija Google sana nijue ni ugonjwa gani, but to my knowledge ni ile ugonjwa ya watoto ama ya binadamu akili na grow pole pole, si ndio? So without wasting time, wacha tupige The Joint music team introduction, tuwapatie platform, watuambie ni shughuli gani wanafanya na hiyo familia na mbona wameamua kuingilia na hiyo kufanya kazi na watoto, si ndio? Ni jamaa gani?
Niko poa.
Mhm, wanakuitangaje?
Naitwa Nyamo Junior, dereva ya Mugithi.
Dereva ya Mugithi.
Hiyo ni kumaanisha driver of train.
Oh, driver of train.
That train it is not ile train, the real train. Ni Mugithi.
Mugithi.
Hii Mugithi nachezaga Mugithi one man guitar na I'm a believer of Christ.
Sure.
I'm a songwriter, performing artist na mwalimu wa autistic kids. Nawafunza instrument, nawafunza guitar. Yeah.
Oh, thank you so much. So nimeona pale mumeshikana na watu wa autism, watoto wa autism. Man, sijui nimesikia kitu ni Steve ama inaitwa Timo.
Timo.
Eh, Timo mwenyewe. Tell us the story.
Okay, hapa Zimmerman kuna hii shule inaitwa Brook Center. Ni Center for the Deaf and Autistic Kids, na nasemanga autism is not madness. Na si ati ni ugonjwa, it is just a condition, na ni condition yenyewe huyo mtoto akiangaliwa kwa zile njia zinafaa anaweza rudi sawa ama anaweza weza kuhandle hiyo condition yake. So tulikama Timo tulipatana naye tu kwa barabara hivi, akanipata na kagitaa, akaniambia, "Eh, msanii, kuna kitu moja najua hawa watoi wa autism wanapenda ni music." So tuliketi chini sisi kama The Joint tukajiambia, what can we do? So ile kitu tuliamua tukaona each and every Wednesday na Friday naenda pahali pale tunawatubuiza. The moment tulikuwa tunaingia huko we thought ati sasa tumekuja tu kuwatubuiza, lakini tulipata kule kuna wasanii, they have different capabilities na yani wako na talanta tu, ni watu kama tu wale wengine. So that's why tukaamua, juu I always say mtu wa autism kuna vitu tatu anapenda. Kitu ya kwanza, usimfungie, anataka kuinteract na wengine juu pia wewe huwezi taka kufungiwa. Kitu ya pili mtu wa autism anapenda ni music. Music is their therapy, na kutoka tuanze kwenda hapo Brook Center, hata Timo ametuambia wamechange sana. Kuna wenye yani wamekuwa jovial. Hata wanaulizanga leo wanakuja almost every day. Hata tukienda Wednesday tunasema kesho mnakuja. Hiyo siku nyingine mnakuja because it is a therapy to them na wanafurahia sana.
Inawabamba.
Inawabamba. Kitu hiyo ingine ya tatu wanapenda ni food.
Lakini kila mtu anapenda food.
Ni kama tu kila mtu mwingine.
Lakini wao ni sana.
Sisemi ni sana, but pia kuna ile sasa regulation hawatakagi jaa. Jaa pia mtasubuana.
Ni wakao wakiwa wameshiba.
Na zile vitu za jovyo jovyo, kitu ya kumfurahisha yani. They have different conditions, yani si wote hawafanani. Kuna wenye wanakuanga na special diet kulingana na venye mwili yake iko.
Iko, yeah.
But sasa Dr. Timo ndiye udeal na wao, yeye anajua sisi tunadeal na wao, therapy yetu ile tunawapea ni music.
So since upatane na Timo na uanze kufanya kazi na wase wa autism, life imekuwaje kwako pia na kwao? Yeah.
For me ningesema life imechange sana in that nimeweza kuangalia dunia in another perspective. Kitambo ungeniambia about autism, mimi ningeangalia ningesema huyu mtu ni kiwete ama ni disabled. Hata ukisoma hapa unaweza soma hapa.
Autism is not a madness but a different ability to be valued. Yeah, sure.
That one I wrote after nilikam kurealize mimi mwenyewe, si mtu aliniambia.
Venye umekaa na wao.
Nilikuja tu after nilijua kumbe iko hivyo. Nikataka pia mtu mwingine hapo anaweza jua because wale watoi, yes, wanaweza kuwa different na physically different, but wako na kipawa kama tu mtoi yule mwingine. Wako na talanta. Kuna wengine wa kuchora, kuna wengine wa yani wa kurecite poems, kuna wengine ni wasanii wa kupiga tu drums, guitar, na wanaelewa tu ni kama yule mtu mwingine.
Drums,
It's only that they have to wanataka hiyo special care kiasi tu.
Yeah. Talking about chakula, naona leo shamba mna prepare. Mpango ni gani hapa?
Okay, tumeshikana na Isipe, kuna madam anaitwa Lorraine anatusaidia sana.
Isipe ni full apologies. Hapo in full inamaanisha aje?
Ni wanadeal na nini sana sana, mambo yao ni research. Na ile kitu wametuletea hapa ni kitu inaitwa smart farming. Smart farming in that ukiangalia hii farm si kubwa sana, it is a 50 by 100 plot, but wao wako na project, wanajua hii farm inaweza feed 1,000 people.
Na kama inaweza feed 1,000 people, that means hao watu kama venye nimekwambia wanapenda food, hao watu hiyo hatakuwa wanakosa food. Juu kama leo tulikuwa tu ni preparation, tena watakuja watuambie tugawanishe with the beds na rows. Hiyo sasa watatuelezea. Wanaendelea tu wakitu guide juu si unajua sasa hao ndio wako na hiyo utaalamu. Yeah.
Talking about autism, unajua watu wengi hawajui autism ni nini. Na wasee wengi pia hulenga watoto ama watu wa Kenya wenye wako na wamegrow na autism.
True.
Any advice na pia wachanue what is autism?
Okay, autism ningesema tu ni hiyo condition. Sometimes mtu anazaliwa akiwa na hyper ama condition yake anakuwa tuseme ni low growth development ya brain. Inakuwa sasa kama kwa hii age una expect anaweza kuwa anafanya hivi but hajafika hapo. But with the time inakuja tu ni kitu unaweza recover. Kuna wengine pia wanaweza kuweza ku grow bado wanavuka hiyo level, unaona amechange yani. Ile kitu ningesema about autism, ningependa mtu wako hapo ajue mtu wa autism ni mtu ako na kipawa hata yenye labda hata wewe huna, in that juu ni Mungu aliwaumba akiwa hivyo. Mungu naye anajua siri yake pale aliweka. Juu nimekuambia hao watoto utapata mwingine anakuangalia hivi anakuchora venye uko.
Sure.
Haongei, hakuongeleshi, but akikuangalia hivi anakuchora venye uko.
Eh? Sure.
So utasemaje huyo mtu ni disabled?
Ni kweli.
Why call that person disabled just because maybe sasa hatembei vizuri because ako physically ama haongei?
Venye unatembea.
So that means ako differently abled rather than us.
Able.
Ile kitu inafanya watu wafiche watoto wa autism kwa nyumba sana sana, kwa wenye tumepatana na wao, wanatuambia kwa society hapa watoto hawajakubaliwa. Kama ni wamama tunapatana kwa soko, unasikia mtu anasema yani kuna that word wanasema that one alipata mtoto disabled, yani wanaiweka kama wanataka kuharibu kabisa.
Wana connect sijui na nini na nini na nini.
Yeah, but naweza ambia mtu ako na mtoto wa autism hapo, kitu moja naweza kuambia we kwanza jua Mungu alikupatia huyo mtoi with a very good reason, akijua utawezana na hiyo na si ngori, utawezana na hiyo kitu. Na hebu kwanza taka kujua mtoto wako hiyo different ability yake iko wapi. The moment utai realize, utakuja kuonyesha society kwamba nakuwa eti mtu ako na autism anaweza pia.
Sure.
Yeah.
Thank you so much, thank you so much. Naona on my far left kuna boys mwingine hapa ametulia tena sana. Ni aje my guy?
Ah, fiti sana.
Wacha nitakushikia tu. Unakutanga nani?
Majina naitwa Yusuf Baraza. Ya, nimeamua leo nitokee nikuje nijiunge na hii timu kubwa hapa hivi.
Tunasema youth for youth.
Yeah.
Youth for youth.
So tumefanya kile tumefanya hapa kuhusu smart farming. Apart from autism pia naweza sema advice kwa wazazi wetu ama parents wetu wakuwe wanatokea, isiwe kitu ya kuficha watoi kejani. Ukimtoa nje kuna kitu atapata tofauti kuliko ukimweka kwa nyumba. Watokee wakuje watujoin, tujue nini tunaweza fanya for the future.
Aya, thank you, thank you. What a nice advice. Thank you so much. Una playing nini na wewe? Guitar, futa, nini, talent yote?
Mimi futa mse tu kufanya fanya mambo yangu hapa na pale, si ati nakaa hivyo. Na naweza spin, nauza nguruwe pia, niko na kibanda yangu pale, naenda Farmers Choice, leta product, kuja natengenezea wasee. Side zingine napata time tunakuja tunatembelea huko.
Yeah. Working with one man guitar. Unajua jamaa anachezanga guitar kutoka sijui ni solo, bass, sijui nini zote. Ikoaje? Feeling ikoaje?
Haya, iko poa. Ni msee anajitambua, si ati anatupelea anatuangusha, anatuweka pale inafaa. Ya, sasa mimi naweza sema aendelee na hiyo morale, mambo makubwa inakam.
Sure.
Yeah.
So venye umesikia leo tuko area za Zimmerman na venye nimekuja nimepata wase wa Zimmerman, one man guitar wanatengeneza shamba at least waweze kuwa na feed wale watoto wa autism. Umesikia mzee wa autism hapaswi kukaa njaa at any given time, si ndio? Na ndio maana mavijana ma youth man, youth for youth wamekuja wameshikana mkono wamesemaje juu Timo hawezi peke yake na pia sisi hatutaki tumlenge ama tukae peke yetu, na pia kuna future. Tumeamua tukuje tutengeneze shamba na Mugunda ndio hii. Nasikia mmeshikana na Isipe na nani mwingine? Ama saini Isipe kwanza.
For now ni Sipe, kuna anaitwa Lorraine, anasaidia mambo ya smart farming. But yeye sasa ndiye anatuletea professors wenye wanaangalia hiyo nini, washabeba hii mchanga wameenda kuiangalia wajue pH nini, hizo vitu zote ndio wanashughulikia.
Nasema ni Maureen.
Lorraine.
Lorin. Lorin mali huko, I hope hii kitu utakuja kuisikia, najua bado juu ya Afande Deeno, lakini ipo siku ile ataona, si ni kweli? So cameraman, wacha tuzunguke na hawa wase. One man guitar kam kidogo. Ukiangalia huku cameraman utaona sukuma venye imeweza.
Wase wanasemanga Nairobi ni shamba ya mawe.
Shamba ya mawe.
Lakini kama huku sukuma inaweza toka kama hii venye iko, hata kali kuliko ya Ukambani, kuliko ya Central. Kuna kitu inaitwa urban farming. Sijui unaweza ambia mayouth nini kuhusu urban farming?
Vile naweza ambia my youth, kama uko na ka plot kidogo tu hapo ama yani uko na tu space kidogo, kuna hii smart farming imekuja na hiyo smart farming unafaa hata kurecycle hizo maplastic unaokota huko. Ukiangalia pale kuna zile machupa za nini za plastic, unakata, unapanda kitunguu hapo, unapanda mboga. Hata kama hutapata za kuuza, kwanza start by feeding yourself. It will start from there. Utapata sasa imeenda into an extent sasa unapata za kuuza. Yeah.
Tunasema thank you so much for ICIPE for coming through, wakuja watusaidie juu mayouth bado hatuko, mfuko bado iko imelegea, si ni kweli? Lakini the moment community ama the world imeanza kushikana na mayouth, youth ndio wako na nguvu.
Ndio hiyo.
Mfuko inaweza kuwa imetoboka, lakini youth ndio wako na nguvu. Na kama youth amejitolea hapa free for charge kuja kupiga shughuli hapa, ukianza kusupport youth, unamaanisha youth atajitolea? Youth atajitolea, si naona kidogo pia kuna shughuli inaendelea huku ndani. So sijui kama utatueleza what are you guys planning to do here? Majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Anto.
Anto.
Na hapa hivi tuna disinfect hii area kama hii space kitambo ilikuwa inatumika kwa other ways na saa hii tuna disinfect ndo tuweze kumesha mushrooms zetu.
Mushrooms. Nairobi unataka kumesha mushrooms?
Tunataka kumesha mushrooms Nairobi.
Hiyo idea mlitoa wapi?
Hiyo idea ilitoka kwa marafiki zetu, organizations fulani fulani wamekama wakaona maybe kuna vile wanaweza tusaidia, so pia si tunaweka bidii, unaona, ndio pia tuweze kusaidika.
Kweli. So hii idea Na so far kuna wase wanafandi shughuli ama nyinyi ma freelancer, nyinyi ndio mnatoa do kila kitu?
Yeah. Kuna wase wanatusaidia kufund obvious, juu unaona kidole kimoja hakivunji chawa, unaona. Saa kuna wase wameamua watusaidie na si tumekubali kusaidika.
One Man Guitar amesema you guys are working with, ama mnasaidia sana watoto wa autism. Experience imekuwaje? Unajua kufanya kazi na mtu akili kidogo IQ si kaa yako, kuna venye unaweza kosana haraka, unaboeka haraka.
Ni kweli. Okay, mi personally experience yangu ijakuwa mbaya na at the same time naweza taka kusema imekuwa challenging kidogo kwa sababu lazima ujitolee, unaona, from the heart kusaidia huyu mtu mwenye akuelewi vipoa. So at time lazima utake action, unaona, umshow do aje, toa hii weka hapa, unaona, unatumia actions kuspeak maybe hizo words zako, alafu yeye anaelewa kufuata, unaona. Ukimwonyesha maybe na words haelewi vipoa, but ukimwambia yeye masaa imefika, anajua vile huwa mnafanya, unaona, Unaona, so unatumia action sana kuongea na wao, unaona, na ni challenging kwa maybe wageni, unaona, kwa sababu anashindwa nimeongelesha huyu asikii, unaona, but maybe ukikuwa na mtu ako experienced maybe unaweza kumsaidia, unaona.
Hiyo masaa.
Kama hapa hivi si unaona leo tumefanya at least kitu physical, ye mwenyewe atakuwa anaona kuna limago na jembe, so jembe iko wapi leo, kunafanywa activity fulani, unaona, kitu physical, ndivyo ninge
Ah, that's good. That's good, that's good, that's good. Aya, working with the One Man Guitar, experience imekuwaje?
One Man Guitar sasa hapo sasa si unajua ni pa soft sasa.
Ehe.
One Man Guitar ndo maybe baadaye baadaye after shughuli tu anatupunguzia stress pale, at least una made different, unaona. One Man Guitar tuseme pia One Man Guitar ni ka section fulani ka entertainment, unaona, apart from kufanya hii kazi ya physical nini nini, kuna mahali tunaenda ka section ka kujibamba kiasi, unaona, naona she experience hapo hivyo.
Pale kwa One Man Guitar unachezanga nini wewe? Ma drums ni nini?
Mi kwa One Man Guitar mi tuseme mi ni moral tu pale psych.
Wale wa hapa.
Unaona bana, kuweka moral pale penye inafaa.
Inafaa, inafaa. Lazima Inafaa, yeah, sure, no. At least watoto wa ride along na One Man Guitar. Kweli nimesikia One Man Guitar ametuambia yuchi za leo Watoto wana demand ya kuja kesho tena.
Si ndio?
Eh, nimesikia wanapenda music sana.
Ni section inakuanga very fun. By the way, pia si tunakuwaga ma kazi zingine zingine, but tukifika hapa kwa Man Guitar, maybe ni weekday, unaona kaa ni weekend.
Unaona kama ni weekend.
Unaona?
Hadi yeye mwenyewe anakupunguzia stress.
Anakupunguzia stress jo.
Si wao watoto peke yao.
Hadi si wenyewe.
Sure.
Unaona?
God is the only key to good life, ndio? Niaje maji?
Yes, of course. Yes, poa sana.
Wanakutanga nani?
Naitwa Anthony Mulatia, lakini jina ya mtaa naitwa Molet juu nilikuwanga goalkeeper wa ile maisha ya Gedho. Sasa jina Molet ndio iligrow ikakuwa ndio jina yangu.
Aya, wewe ni footballer mbaya?
Nilikuwa goalkeeper kitambo lakini niliacha.
Yeah. Ehe.
Yes, unajua lazima life inafika mahali unaanza kujitegemea, alafu tena hauwezi kaa mahali pamoja, unaona?
Si ndio? Pia talent huku Kenya kabla i pick up, kabla i grow, lazima tu take time, si ndio?
Lazima take time.
Leo naona tuko shughuli ya autism na G na Tommy.
Sasa autism sasa ni watoi wetu hawa. Sasa hii project yetu ya joint, si ni mayouth wa mtaa tofauti. Kama mimi ni wa hapa Gedho, mimi ni mzaliwa hapa Gedho 44. Huyu naye ni wa hapa Zima. Ule mwingine naye ametoka Maroroi. Ule mwingine naye ni wa Dandora ule.
Eh, wewe wa Dando mgani huyu?
Ni wa Dandora phase 4. Yaani hii ni joint, check, ni joint.
Eh. Yeah.
Joint yani ina maana hii group tukitengeneza tuseme kwa joint, juu si ni mavijana wa mtaa tofauti tofauti, unaona?
Sure.
Si ati mimi ni wa Gedho peke yake, ati group ni wase wa Gedho. Ni joint. Alafu tena ni joint as in iko na godism. Unaona saizi kama hii project yetu ya shamba, si shamba moja ndio tuko nayo. Bado kuna zingine hapa tu Gedho bado. Sawa, watoi wetu tu. Tunataka tuna plant njo tunawapatia hii yenye tunafanya hapa ni yao, ni hao watoi wetu. Njo kusikiwe na challenge, unaona? Sasa mavijana mimi naweza kuwapatia message poa. Nini? Sasa hakuna kitu yenye huwezi kafanya.
Sure.
Si wote tumesoma na tuko na hizo masat, madigrii pia tuko nayo. Kama mimi nimesoma miaka 6 engineering, lakini hakuna hiyo kazi. Hiyo kazi utatoa wapi? Makazi siku hizi ni joint joint, kuunganishwa. Kama hujui mtu huwezi kupata hiyo position, unaona? Mavijana wajitume. Kama hii ni shughuli, na hii shughuli si mbaya, hii ni ya Most High tunafanya, tunasaidia hawa watoi wetu. Na nataka kuambia watu wote, mtu wewe mtu umefungia mtoi pale kwa gorofa pale, na huyo mtoi ni mgonjwa wa autism, usimweke hapo, mlete hapa afurahie na hawa watoi wengine, na atakuwa ako sawa, kila kitu atakuwa ako sawa, kwa hata yako na freedom. Lakini ukimweka pale ndani ya keja hana freedom. Autism si ati ni ugonjwa ati ya disableism. Juu mtoi kama unaweza mfunza gitaa, hata hapa kulima unamfunza kulima.
Nilipata wakilima.
Ulipata mmoja akilima, wanalima, tumewafunza.
Eh, nilipata kilima.
Sasa ukimweka pale sasa atajua vitu kama hivi aje?
Hawezi jua.
Itakuwa ni challenge, unaona? Itakuwa ni challenge. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuambia mayouth wa mitaa zingine zingine, shikaneni juu kuna nini, kuna mamradi. Hii ni mradi sasa, kama zile mbegu tunaweka kwa hii shamba ni certified, zinatoka kwa JKIA huko Jomo Kenyatta, ile uni zinatoka huko huko campus huko. Ni mbegu tunakuja tuweke hapa po, tuweke poa pale JKUAT.
Pale JKUAT.
Hiyo miradi kama hiyo mkitafuta, kuna ma well wishers wengi wanataka hiyo wanataka hivyo wawasaidie, unaona, wako research hao ni nini wamesomea, lakini wanataka research wawasaidie, waone pia nyinyi msaidiki huko mtaa, unaona. Sasa si yetu hii group yetu ni ya kusaidia watu wa autism, autism, unaona, ndio tumekuja tukashika kitu moja joint hii.
Oh, that's good, that's good, that's good. So mavijana pia wako wanataka kupush mambo ya talent futa.
Futa.
Advice unaweza ambiaje?
Mimi naweza kaambia kama ni futa, kazaneni kabisa. Si tumecheza sisi, hata ule morio fulani mnamuitanga Kahata, si tunamuitanga Kachi.
Yeah. Kata ni wa hii mtaa?
Kachi alikuwa anachezea ye ball yake kugrow kwanza under 12 hapa Maisa. Kachi si wa kuniwadhika. Kachi alitolewanga na coach wangu anaitwa Coach Ochi. Ndio alimletanga hapa na hata akagrow fame hapa hii ground hapa Maisa, hata akiingia Harambee alikuwa ametoka hapa. Na yeye alikuwa opponent wangu. Mimi nikiwa Haidi Sport yako akapela, unaona?
Sasa anachezea.
Tumecheza nao. Sasa si nimwacha kama ako polisi.
Yeah, nika polisi, nilisikia kwa polisi.
Ako polisi.
Alitandika Gor Mahia last year.
Aya, ako polisi. Anakoga ako polisi.
Yeah. Na bado.
Sasa unaona talent. Kama uko na kipawa umepewa na Most High, usilalishe. Imply itoe, yani itoe na useme ni hiyo na ni hiyo, usilalishe.
Toka nje.
Alafu tena nini naweza tutaka kuambia mkuwe na freedom na tena mnanyenyekea kwa Most High, unaona? Wewe kama uko hii dini fulani na wewe uko hii dini fulani, si kila mtu dini ni moja, dini ni tofauti, lakini si wote tunaegemea Allah mmoja. Ule mwenye wewe umeenda kwa hiyo church fulani, wewe umeenda kwa hii church fulani, wewe umeenda kwa hii church fulani, si Mungu mmoja ndio tumeegemea, umeona? Lakini sasa kama unaona hii joint, wewe ni wa mtaa ingine, wewe ni wa mtaa ingine, na wewe ni wa mtaa ingine. Hii kitu tunafanya hapa ni kitu na ni godlism, unaona?
Sure. Thank you so much. Thank you so much. That was a very wonderful interview from kwa Mr. Mulati. Agwo wa muziki no gendo zekula lumere.
Ndio nini wala koma kuene vandu vetu wa Makindu.
Ile mama lumere Makindu Kisingo. Ujamani wa nyumbani.
Mimi wa Makindu
Nyumbani, nyumbani kabisa.
Mimi wa familia kubwa bala huko Makindu bala.
Jina
Inaitwa Mbake Lavi.
Mbake Lavi.
Eh.
Ba Ndaisi.
Mbandaisi namjua huyo. Hapo Kisingo hapo ukishavuka hapo kamto hapo. Hata madhangu na hizo pande za huko. Ulikuwa unasikia kwa Kasiki. Kwa Kasiki ukiteremka hapo hivyo. Kwa Kasina huko kote. Huko ni kwetu, kwa Nina huko ukiteremka. Kwa Kadhioli. Kadhioli si ni Baba Alik. Ama unajua watu wajuangi Kadhioli ni wa kwetu Makindu.
Umekuja ni shiko na watu wa nyumbani wapeleke nyumbani jia. Umeleta wapi? Thank you so much.
Sawa, sisi tumeshukuru sana.
Yeah, sure.
Si ni wa huku, hakuna nini huku, hatunanga ati ukabila. Kuna mnini hata akikama hapa saizi Mrwanda, hata Mbongo ako bado kwa hii group yetu. Si hata kuna Mbongo ako anaka mingi hata kwa group na kwa hapa juu ya kuegemea kusaidia watu wa autism. Juu hata wenyewe mnakwanga mmeweka hivi. Hata wewe mmeweka hivi, unaona? Mmeweka hivi kando. Hata huyo wako sawa, si disability, wako sawa.
Sawa.
Ni nyinyi hamtaki kuonyesha hivi ndio kuna kuanga, hivi ndio kuna kuanga, hivi ndio kuna kuanga.
Sure.
Lazima ujue huyu mtu wenyewe ni mgonjwa, huyu ugonjwa. Juu mtu huyu anaweza kuwa unaonanga tu ako sawa.
Kumbe
zile vitu anafanyanga kwa nyumba, ma action ni noma noma. Ni mgonjwa autism na wewe hujui. Ajaenda akapima ukajua. Wewe unaona huyu mtu huyu anakuwaga mbaya mbaya mbaya, si mbaya. Wewe ndio hujui venye unafaa unamtreat. Mimi naweza sema ni asanti, nimeshukuru. Cordial welcome huku kwetu na si mara ya kwanza hata nini unakuja sana, tumekukaribisha. Tunapenda wageni sisi wote, unaona?
Na mimi ni yule askari wa mayouth na askari wa kutembea na askari wa kusema lazima mayouth wasapotiwe juu hii dunia bila youth, ai, hakuna dunia. Juu hata ukiangalia kitambo wale wase walikuwa wanatumwa kulisha ni akina nani? Ni mayouth.
Ni mayouth.
Maori walikuwa nani? Ni mayouth. Utaona mzee akienda kupigana, utaona mama akienda kulima shamba, si ni kweli? So tunasema youth for youth na tushikane, na niko sure youth for youth wakishikana, gova pia itakam through, si ndio? Thank you so much, cameraman.